Athari za ongezeko la maji Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika zinazidi kuonekana kila kukicha mara baada ya wavuvi zaidi ya 100,000 mkoani Kigoma kudaiwa kuathirika na ongezeko hilo, kaya 214 Muleba mkoani Kagera kukosa vyoo, huku gharama za kupakia na kushusha mizigo soko la kimataifa la samaki mwalo wa Kirumba jijini Mwanza ikiongezeka kutoka shilingi 1,000 hadi 3,000 kwa gunia moja. Katibu wa wavuvi mkoa wa Kigoma Bakari Almasi amesema wavuvi hao waliokuwa wakiishi kwenye pwani za Ziwa Tanganyika wamelazimika kuhama maeneo yao baada ya kujaa maji wakiwa hawajui mustakabali wa maisha yao, ikizingatiwa Mei 15 mwaka 2024 shughuli za uvuvi zinafungwa kwenye ziwa hilo kwa muda wa miezi 3.
Hapana, Ziwa Tanganyika nalo pia hali ni hivyo. Ziwa Tanganyika limejaa pia, makazi ya watu yaliyokuwa yako mbali, lakini katika ukanda wa Ziwa Tanganyika hali kwa wavuvi ni ngumu. Wavuvi nao pia wamelazimika kuhama makambi yao, makambi yamejaa maji pia mpaka makazi ya watu yamejaa maji pia. Visiwa, hakuna visiwa vilivyomezwa kwa sababu Ziwa Tanganyika ni ziwa ambalo halina visiwa katikati ya maji, ila kuna wavuvi wanaishi kwenye pwani ya ziwa. Maeneo hayo ndio yamejaa maji zaidi. Tuna eneo moja tu la kisiwa ambaye ni liko linapatikana upande wa Rukwa. Vile visiwa navyo pia imebidi watu wamekimbia, havikujaa maji, lakini watu wameingiliwa na maji, wamekimbia maeneo yale. Kuna kambi nyingi tu, kambi nyingi sana ambazo zimeathirika. Maana yake takriban kila kijiji, kila kitongoji kimevamiwa na maji kwenye hizo kambi za wavuvi. Unaona kulingana na hali halisi ilivyo, kwanza mialo yote iliyotengenezwa na serikali, mfano mwalo wa Kibirizi umejaa maji na soko zima, uuzwaji wa samaki na dagaa wamehama. Haya, sambamba na hapo kuna chuo cha uvuvi kwa maana nacho pia kimejaa maji, watu wamehama. Haya, kuna mwalo huu wa Ujiji Forodhani umejaa maji, watu wamehama. Na mwalo wa Mgambo wilaya ya Uvinza hiyo sasa wamejaa maji, watu wamehama. Mwalo wa Sibwesa umejaa maji. Kwanza yameathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja mpaka na kwa taifa kwa jumla. Maana yake watu kwanza wameathirika kwa maana ya kukosa makazi, lakini la pili wameathirika kwa maana ya eneo zima la kufanyia shughuli zile za uvuvi limeathirika, kwa maana kuna sisi huku kuna kitu tunaita mbuga. Mbuga ni eneo ambalo la wazi linaloanikwa dagaa, vile vimechukuliwa na maji, vimejaa, vimechukuliwa na maji. Lakini pia kuna maeneo ya makazi ambayo watu walikuwa wanaweka kambi, hayo nayo pia yamechukuliwa na maji, kwa hiyo imelazimika watu kuhama.
Kwa upande wa visiwa na kambi za uvuvi Ziwa Victoria nako si shwari mara baada ya wavuvi kulazimika kuhama kwenye kambi zao kutokana na maji kujaa, ambapo mpaka sasa inakadiriwa kambi 26 kwenye visiwa vya uvuvi zimeathiriwa kati ya visiwa 58 vilivyopo ziwani humo. Huko Muleba mkoani Kagera mpaka sasa kaya 214 zinazoishi kwenye visiwa vitano wilayani humo hazina vyoo mara baada ya maji kuongezeka na kubomoa vyoo vya asili vilivyokuwa vikitumika. Ofisa afya na mazingira ya wilaya ya Muleba Johannes Mutoka amesema wananchi katika visiwa vya Bumbire, Ikuza, Kerebe, Mazinga na Goziba wapo hatarini kukumbwa na mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu kutokana na maji ya Ziwa Victoria kujaa na kusababisha makazi ya watu na vyoo vinavyotumika kuharibika na kubomoka. Wilaya hiyo inaundwa na kata 43 ambapo kata tano zipo visiwani na zina wakazi wa kudumu 53,832, huku visiwa vyote ndani ya Ziwa Victoria kwa upande wa wilaya hiyo vikiwa 39 kati ya hivyo 25 ndivyo vyenye makazi ya watu. Akizungumzia kuhusu hali ya vyoo safi, Johannes amesema takwimu zinaonyesha asilimia 75 ndio wenye vyoo kwenye makazi na asilimia 25 wanatumia vyoo vya asili ambavyo sio salama, huku zaidi ya kaya 214 zikiwa hazina vyoo vya aina yoyote. Miongoni mwa visiwa vilivyopata adha hiyo ni cha Goziba ambacho kilikumbwa na mlipuko wa kipindupindu mwaka jana mwishoni, ambapo watu sita walifariki dunia. Kisiwa hicho kinachosifika kwa uvuvi wa dagaa na samaki ni kati ya visiwa vyenye watu wengi na kaya nyingi, takwimu za Januari hadi Machi mwaka 2024 zikionyesha kina kaya 2988, wakazi 11,056, ambao wanatumia vyoo vya asili 235 na vyoo salama 2736. Kwa upande mwingine, ongezeko la maji Ziwa Victoria pia limepelekea bei ya kubeba mizigo jijini Mwanza kupanda kutoka shilingi 1,000 hadi 3,000 kwa gunia moja, huku nazo mialo ikijaa maji kwenye baadhi ya maeneo. Wakizungumza na Mwananchi Digital, wafanyabiashara katika soko la kimataifa la samaki la Kirumba Mwaloni wameeleza namna gharama za bei ya kubeba ilivyopaa, huku vijana wabeba mizigo wakitumia fursa hiyo kujipatia kipato.
Changamoto ya kuhusu swala la daraja, kama unavyoliona wewe mwenyewe, nafikiri unaliona hapo, tunaingia gharama kwa sababu ya miundombinu. Daraja ni bovu, limejaa maji. Serikali inaona kila siku anakuja hapa, tunawaelezea, angalia daraja jinsi ilivyo, imeshajaa maji. Na boti inakuja, tunashusha mzigo, tunaingia gharama. Badala ya kutoa shilingi 1,000 na lazima tunatoa shilingi 3,000 kwa ajili ya gunia moja. Kwa hiyo serikali inapaswa ije tutengenezee daraja letu ili na sisi tuepukane na hizo gharama, kwa sababu tunalipa kodi kubwa kuanzia kisiwani mpaka hapa. Kisiwani tunalipa gharama kubwa, alafu tunakuja tena hapa tunalipa gharama kubwa, alafu gunia tunauza kwa bei ndogo, na sisi vile vile tena tunaingia hasara.
Changamoto humu tunayo kwa sababu kwa kipindi hichi cha mvua maji ni mengi. Sasa hivi bei zimepanda, tulikuwa tunashushia mzigo kwa 500, lakini sasa hivi tunashushia kwa shilingi 1000. Muda mwingine magunia yanadondoka kwenye maji, yanaleta changamoto kuanika. Pia na soko letu mvua ikiwa nyingi hivi linavuja maji, kwa hiyo usalama sio rafiki sana. Tunauza mizigo kwa shida, na sasa hivi mizigo pia ni ya shida, maji yamekuwa mengi, mitumbwi inapasuka. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana tunao sasa hivi sokoni.
Yaani kuongezeka kwa maji mi naona yani yamenibania sana riziki. Nilikuwa natamani unauza shilingi 100,000, sasa hivi hata 100,000 hata huipati. Maji yamenibania sana.
Hali ya kuongezeka maji, hali ya kuongezeka maji kwetu ni fresh kwa sababu tunapata kariziki. Unaona, maji yakipungua hela hatupati, wanajibebea wenyewe. Yazidi kuongezeka kibao, niwe najipigia hela. Kumvusha mtu kama na kamzigo kadogo ni 500. Akiwa na mzigo ni buku. Kama hivyo kwa siku. Umu hali ya umu haieleweki, unaweza kupata 5,000, 4,000 kwa siku, 6,000 mpaka 10. Maoni yangu inatakiwa maji tu mvua endelee kupiga, nijichukulie hela.
Haya maji yanatusumbua sana. Kama sisi tunakuwa tunatoka kule darajani na gunia, tunafika pale tunadondoka. Unakuta mtu ashaliwekea oda linaenda wapi? Dar es Salaam. Sasa likishadondoka pale, sisi mpaka tuanze kulianika tena. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto tena nyingine. Au kama gari inataka kuondoka hiyo muda huo huo, unaona, mpaka tusubiri, au gari inatuacha sisi, unaona. Kwa hiyo sisi tunaomba waturekebishie hata kidogo tu tuwe tunapita vizuri.
Mwenyekiti wa soko la kimataifa la samaki la Kirumba Mwaloni, Fikri Magafu, amesema changamoto hiyo tayari imefikishwa katika mamlaka husika na tayari wataalamu wamefika katika eneo hilo kwa ajili ya kulitafutia ufumbuzi.
Haya mabadiliko ya tabia nchi kama unavyoona sehemu nyingi imekumbwa na maji, na wale wafanyabiashara waliokumbwa na maji tumejaribu kuwahamisha na kuwaombea maeneo ambayo hayana maji kwa wenzao, ili waweze kuendesha maisha kwa muda huu ambayo bidhaa zao zimefunika na maji. Halafu ukiangalia kule sehemu yetu ya daraja pia nayo imemezwa na maji. Kwa hiyo nako pia tumeshaziambia mamlaka husika, ikiwemo mkurugenzi wa soko hili, na ameshatuma mainjinia kuja kuangalia ni namna gani watafanya ili kufanya maisha ya kila siku yaendelee. Na lile daraja litaendelea kutumika kwa sababu daraja lenyewe unaona liko juu. Kwa hiyo hii sehemu ya kuingilia darajani ndio iko kwenye maji. Lakini mimi nafikiri kwa kuwa mainjinia walishafika hapa, basi wao ndio watatoa suluhisho la namna gani ambavyo wataweza kuwezesha ili kusudi abiria na mizigo yao, watu wenye mizigo ambayo inashuka hapa sokoni waweze kufanya shughuli yao kama ilivyokuwa ada hapo zamani.